بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika usiku wa leo tutakuwa tunatimiza darsa yetu ya tatu ya sala. Tunatarajia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitimiza swala, kisha tutataja baada ya hapo mambo mengine yanayofungamana na hiyo swala, lakini ule muundo wa swala tunatarajia kuutimiza. Kisha tutataja yaliyo makuruhu katika swala na yenye kubatilisha swala, na kisha baada ya hapo kuna hukumu za kusahau, kwa sababu mtu huenda akatokewa na kusahau katika swala yake, kwa kuwa ni mwanadamu, akasahau akaacha jambo au akazidisha jambo ndani ya swala. Kuna ahkamu ambazo zimewekwa na sheria. Lakini pia kabla ya kuendelea, kuna jambo tulisoma jana linahitaji marekebisho kidogo, kwa sababu sisi tumesema tunatakiwa tuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ameamrisha sisi tufanye hivyo, na dini yetu yote imejengwa juu ya dalili, adilla za kisheria, kufuata kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa fahamu ya as-salaf salih. Kwa hiyo wakati mwingine baadhi ya mambo wanaochuoni wanakhtalifiana, na ukitazama kwa undani kabisa sababu ya kukhtalifiana ni katika suala la kufahamu dalili. Wengine wamefahamu hivi na wengine wamefahamu vile, au dalili walioishikia. Kuna wengine wameshika mahali wakidhani kwamba ni dalili, lakini sipo kumbe. Swala lenyewe ni suala la tofauti ya swala ya mwanamke na mwanamume. Ukisoma vitabu vingi vya fiqh, Shafi'ia, Hanabila na wengineo katika wanawachuoni, wakati wa kurukuu na wakati wa kusujudu utofautisha baina ya mwanamke na mwanamume. Na hili lilionyesha jana pia nikalitaja hapa kwamba mwanamume atakiwa atanue mikono yake, kadhalika aweke mbali mapaja yake na tumbo lake, na mwanamke atajibana. Lakini sawabu ni kwamba hakuna tofauti baina ya mwanamke na mwanamume. Hiyo ndio sawa, kwa sababu hakuna dalili ya kutenganisha katika hayo mawili. Hakuna dalili ya kisheria ya kutofautisha baina ya mwanamke na mwanamume. Kwa hilo ndilo la sawa, na sisi tunaduru maa dalil haithu dar, tunazunguka pamoja na dalili popote itakapokuwa imezunguka dalili. Na haya mtayasoma kwenye vitabu vya fiqh, mtayaona yapo, wanawachuoni hutofautisha, lakini hawana dalili, hawana dalili katika hilo, si aya wala hadithi inayotofautisha kwa mwanamume aswali hivi na mwanamke aswali hivi katika suala la kutanua mikono, kadhalika yani kujitanua katika sujudi. Hilo nimeona nitangulize kama tambihi, kwa sababu tayari jana tulitulia maelezo. Sasa leo tutasoma tashahud na yale yanayofuatia baada ya tashahud, yani at-tahiyat. Thumma katika sehemu ya 21, thumma yajlisa, kisha atakaa Baada intihai arrak'ati athaniya, baada ya kuisha, baada ya kufikia ukomo wa rakaa ya pili, qailan, hali ya kusema Allahu akbar, nasema Allahu akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Wayajlisa kama jalasa baina as-sajdatayn sawaa, na atakaa kama alivyokaa baina ya sijida mbili sawa kwa sawa. Tumeonyeshwa kile kitako cha baina sijida mbili, kwa hiyo kile kile atakikaa katika tashahudi ile ya kwanza baada ya kuswali rakaa mbili zile. Wayaqra at-tashahhuda fi hadha al-julus, na atasoma tashahud, atasoma at-tashahhud katika kitako hiki. Fayaqula, na atasema at-tahiyatu lillahi, at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuha an-nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Watu wangapi wanasoma hivi kwa matamko hayo? At-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa inna idha qala dhalika asaba kulla 'abdin salih, ashhadu an la ilaha illa huwa وهو بين ظهراني فلما قبض قلنا السلام على النبي. Ha, kuna tamko jingine pia, astahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, mpaka mwisho. Kwa tamko lililotangulia alikuwa ni tashahudi ambayo imepokea kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Ibn Mas'ud kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili la pili ni la Abdullah ibn Abbas, lakini pia kuna tamko la wengineo katika masahaba. Kuna lafdhi la Aisha, Ibn Umar, Abu Musa, Umar bin al-Khattab. Maana yake nini? At-tahiyatu lillah, maamkizi mema yote ni kwa ajili ya Allah, zile heshima na taadhima. Maamkizi mema ni kwa ajili ya Allah. Wassalawatu, na swala tano, wattayibatu, na mambo mema yote ni kwa maana ya Allah tabarak wa taala. Assalamu alayka ayuha nabiy, salamu iwe juu yako ewe nabii, wa rahmatullahi wa barakatuh, na rehma za Allah na baraka zake. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, salamu iwe juu yetu na juu ya waja wa Allah waliowema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia ya kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Katika lafzi la Ibn Mas'ud anasema alikuwa tukisema hivyo baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa tunasema assalamu ala nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaykum. Thumma yaqul, kisha atasema Allahumma salli ala Muhammad, atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majidun وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد، أي الله مصلي محمد، ومومب الله مصلي محمد. صلاة الله على النبي صلى الله عليه وسلم ثناؤه عند الملأ الأعلى، ni kule kumsifu kwake kwa wale watukufu walioko juu, kumtaja kwake kwa wema. Kwa msalie Muhammad wa ala ali Muhammad, na juu ya wafuasi wa Muhammad, juu ya ali ya Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomsalia Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya ali ya jamaa na familia au wafuasi wa Ibrahim. Innaka, hakika wewe, hamidun, mwenye kusifiwa mno, majidun, mtukufu mno. Wabarik ala Muhammad, mbariki Muhammad, kama barakta ala wa ala ali Muhammad, na juu ya ali wa Muhammad, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya wafuasi wa Ibrahim. Innaka hamidun majidun, hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa mno, na hakika wewe ni mwenye utukufu mno. Thumma yaqul, kisha atasema baada ya salati ala nabii, baada tashahud at-tahiyat ile, kisha analeta as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha dua, unajiombea dua. Thumma yaqula, kisha atasema a'udhu billahi min adhabi jahannam, nataka hifadhi kwa Allah anikinge na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, na adhabu ya qabri. Wa min fitnati almahya, na fitna ya uhai. Walmamat, na fitna ya kufa. Wa min fitnati almasihi ad-dajjal, na fitna ya masihi ad-dajjal. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiomba katika sala yake kwa dua mbalimbali katika tashahudi bale, mara nyingine anasoma dua hii, mara nyingine anasoma dua hii, lakini pia akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallama an yatakhayyara minha ma shaa, yatakhayyara almusalli minha ma shaa, kuchagua yule mwenye kuswali dua anayoitaka. Anaweza kusema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati almasih ad-dajjali. Yani kama hii, lakini alfadhi tofautiana tofautiana kidogo, kuna ziada ya Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa a'udhu bika min fitnati almasih ad-dajjali wa a'udhu bika min fitnati almahya walmamat Allahumma inni a'udhu bika min alma'thami walmaghram. Hiyo au Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Katika ziada nyingine bado Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, katika hadithi ya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini tushike hili ambalo limetajwa hapa kwa kuepesisha. A'udhu billahi min adhabi jahannam, ninataka hifadhi kwa Allah, nataka ulinzi kwa Allah, unihifadhi na adhabu ya jahannam, anilinde, anisalimishe. Kwa maana waomba hifadhi kwa Allah, Allah akuhifadhi wewe na akulinde na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, na adhabu ya qabr. Kwa hadithi inathibitisha kwamba kuna adhabu kwenye qabr. Wa min fitnati almahya walmamat, wa min fitnati almahya walmamat, na fitna ya uhai na fitna ya kufa. Maelezo ni mengi katika fiqh ya dua hizi.
Wa min fitnati al-masih ad-dajjal, na fitna ya masihi ad-dajjal. Lakini shekhe hapa kaweka alama, yani kaweka wa in qala allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal fahasan lithubuti dhalika. Thumma yad'u rabbahu bima ahabba, kisha atamuomba Mola wake kwa kile alichokipenda, min khairi dunya wal akhirah, katika khairi za duniani na akhira. Una shida zako, matatizo yako, lete hapo sasa uombe katika mambo ya akhira, mambo ya dunia na akhira, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu kutumia zile adhiya maathura ni khair, kwa sababu zinakusanya mambo mengi, alafu pengine kusipatikane taaddi ndani yake, na walioomba walikuwa na maslahi, wanafahamu maslahi zaidi kuliko wewe pengine. Lakini si vibaya mtu kwa kuhusisha jambo fulani katika mambo yaliyomkwaza katika maisha yake, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zake. Mtu pengine amepatwa na maradhi, anauguliwa, yeye anaumwa au anauguliwa na jamaa yake, au ana madeni au ana kadha, basi anaweza kuomba katika kheri za dunia. Amepatwa na hamu na ghamu na mengineyo katika matatizo ya kilimwengu, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kilichokufungukia katika adhiya. Usipetuke mipaka wala usikate tamaa. Thumma yusallima, kisha atatoa salamu an yaminihi, kuliani kwake, qailan, hali ya kusema assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa an yasarihi kadhalika, na kushotoni kwake vile vile assalamu alaykum wa rahmatullah, atatoa salamu. Kwa kufanya hivyo itakuwa swala imekwisha. Sawa, salamu swala itakuwa imekwisha kwa kufanya hivyo. Wa idha kanat as-salatu thulathiyatan, na ikiwa swala ni yenye rakaa tatu, au rubaiyatan, au yenye rakaa nne, waqafa inda muntaha at-tashahhud al-awwal, atasimama kwa maana ataishia pale wakati wa kufikia ukomo wa tashahudi ya kwanza. Wa huwa, na huo ukomo wa tashahudi wa kwanza ya kwanza ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Itakuwa tashahudi ya kwanza imekwisha. Kwa atasimama kwa ajili ya kuswali rakaa ya tatu, kama swala ya rakaa tatu. Na kama swala hiyo ina rakaa nne, atazileta rakaa mbili baada ya hapo. Thumma yanhadha qaima, kisha atanyanyuka qaiman, hali ya kuwa ni mwenye kusimama, qailan, hali ya kuwa ni mwenye kusema, ni atakuwa atasema Allahu akbar, wa yarfa'a yadayhi, na itainyanyua mikono yake ila hadhi mankibaihi, mpaka uelekea wa mabega yake au sawa mabega yake, hina idhin, kwa wakati huo. Thumma yusalli ala ma baqiya min salatihi, kisha ataswali juu ya kile kilichobakia katika swala yake, ala sifati rak'ati thaniya, kwa sifa ya rakaa ile ya pili. Illa annahu yaktasiru ala qira'ati al-Fatiha, isipokuwa kwamba yeye atafupizika kusoma Fatiha tu kwenye rakaa ya tatu na ya nne, ataleta suratul Fatiha peke yake. Thumma yajlisa mutawarrika, kisha atakaa hali ya kufanya tawarruk. Tawarruk ni mtu kukalia katika ardhi, kukalia kalio moja, ndiyo tawarruk. Ataeleza hapa sifa yake, yani wasifu wake ulio. Fayansiba qadamahu al-yumna, atausimamisha yani kukita vidole mguu wake, unyayo wake wa kulia, unyayo wake wa upande wa kulia, ule wa mguu wa kulia. Wayukhrija qadamahu al-yusra, na atautoa unyayo wa mguu wake wa kushoto, min tahti saqihi al-yumna, chini ya muundi wake wa kulia. Wayumakkina maq'adatahu min al-ard, na atalimakinisha kalio lake katika ardhi. Wayadha yadayhi ala fakhidhaihi, Na ataweka mikono yake juu ya mapaja yake, ala sifati wad'ihima fi tashahhud al-awwal, juu ya sifa ya kuiweka hiyo mikono katika tashahudi ile ya kwanza. Wa yaqraa fi hadha al-julusi, na atasoma katika kitako hiki at-tashahhuda kullah, tashahudi yote. Thumma yusallima an yaminihi qaila, kisha atatoa salamu kuliani kwake hali ya kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, wa an yasarihi kadhalik, na kushotoni kwake vile vile atasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Tafadhali tukuja hapa sio tuanze kwenye vitendo pale kwenye tawarruk, kile kikao kishaonekana kile cha iftirash. Alisema hapa atakaa tawarruk, nao ni kuusimamisha mguu wake. Mguu gani umesimamisha? Mguu wa kulia, sawa. Kusimamisha kwenyewe ni hivi alivyouweka, kisha ataupitisha mguu wake wa kushoto chini ya muundi wa mguu wake wa kulia, kama alivyofanya hivi. Mguu wa kushoto umepita uko chini hapa, kisha atakalia kalio lake kule moja, alafu atakaa katika kuweka mikono yake kwenye mapaja yake kama vile alivyokaa katika tashahudi ile. Sasa geuka kidogo hivi watu wako kuona namna hii. Huku mmeona hii tutawarruk, kukalia lile kalio lako kwa ubavu mmoja, na inakuwa katika sura hii. Yameonyesha iftirash hapo hapo. Iftirash sasa unaukalia ule mguu wa kushoto, inaitwa iftirash. Sawa. Hivi ndi vikao katika vikao vya swala. Hii kikao hiki kinakaliwa kwenye rakaa ya pili, ile tashahudi ya rakaa ya pili inakaliwa hivi, au kwenye swala yoyote yenye rakaa mbili. Kwa hiyo kwenye swala ambayo inaishia kwenye rakaa mbili utakaa kikao hiki, sawa. Ile rakaa ya mwisho kabisa utakaa namna hii, hutokaa tawarruk. Na baina ya sajidataini utakaa kikao kama hiki, au utakaa kikao hiki pia kinaruhusiwa. Vinginevyo utakuwa labda uwe na udhuru. Kwa mfano mtu akasimama kabisa hivi akikita magoti tu bila kukalia miguu, pengine labda ana matatizo ya miguu au matatizo ya kiuno na vinginevyo, sawa. Au na salamu inafahamika kulia na kushotoni. Lakini kama mtu hawezi kukaa, mtu hawezi kuswali kwa kusimama au vikao haviwezi, atakaa kikao kina tarabu. Hii ndio ilikuwa aula kuswali kama ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama. Swala imeisha, swala ile yenyewe kama swala imekwisha. Sasa yanayofuatia hapa ni mingineyo, swala na mingineyo yanayofungamana na swala. Lakini anasema rahimahullahu ta'ala, ashiya'u makruhatun fi salah, vitu vilivyokuwa makruhu katika swala, yani vitu visivyopendeza, si katika adabu kuvifanya katika swala. Utakuwa unapunguza swala yako ajri utakapofanya mambo kama haya. Yukrahu fi salati, ni makuruhu katika swala, aliltifatu birrasi, kuzunguka kwa kichwa, ukawa watazama huku mara watazama kule, wazungusha kichwa chako ndani ya swala. Swala haibatiliki, lakini ajri inapungua. Na haya yote tunayotaja hapa yana dalili, lakini tutataja hivyo hivyo kama yalivyokuja, ila pale ambapo itakuwa hapana budi. Au bilbasari, au kwa macho, pengine ikawa hugeuzi uso wako, utazame huku wala huku, lakini macho yako yashatembea msikiti mzima, mara umetazama kule, mara umetazama huku, mara umetazama chini, mara umetazama juu. Mara kuna wengine hawana uvumilivu katika swala, kwa hiyo hawezi kutulizana kutazama mahali pa kusujudi, ataangalia kila mahali kwenye msikiti. Hiyo ni tabia baadhi ya watu wako nayo, hasa hasa wale wageni kwenye kuswali. Mtu ambaye hajazoea kuswali anakuwa anataabika sana. Fa amma raf'u al-basari ila as-samai fa haramun, Na ama kunyanyua macho juu ni haramu. Ikawa swali ukatazama juu, tazama kwenye dari, kwenye sakafu hapo juu, kwenye taa, mafeni watazama, ni jambo la haramu, na dalili zimekuja katika kukataza hili, na huhofiwa kwamba mtu huyu anaweza kupokonywa macho yake. Wayukrahu fi salati al-abath, na ni makuruhu katika swala kucheza cheza, yani mara umeshika ukosi wako sawa, mara saa, mara kilemba wasawazisha, mara kofia, yani wewe utulii katika swala mwanzo mpaka mwisho, wewe kazi yako ni kucheza cheza tu. Wal harakatu lighairi haja, na matukutiko yale pasi na haja, harakati zile ndani ya swala pasi na haja yoyote. Kweli mtu anaweza kutaka kupiga chafya akaweka mkono wake sija akawaudhi wengine. Kuna vitu ambavyo hakuna, yani katika vitu vinahitajika kwa mtu mwenye kuswali. Umeng'atwa mahali na mdudu au pamewasha sana au pana kadha, haja unahitajia kufanya, lakini ahsan ni kutulizana katika swala kwa moyo wako na mwili wako. Wayukrahu fi salah, na ni makruhu katika swala istishabu ma yushghilu, kusuhubiana na kile ambacho na kile chenye kushughulisha, kashai thaqili, kama vile kitu kizito. Umeingia kwenye swala umebeba mzigo. Walmulawani, na kitu chenye rangi rangi, bima yulfitu nadhar, kwa kile ambacho hugeuza macho, hugeuza mtazamo wa watu. Yani ukiweka kitu hicho basi jicho litaanguka hapo tu. Kila kitazama mtu mara ya kwanza atarudi tena kwa mara ya pili, atarudi tena kwa mara ya tatu. Kwa hiyo si sawa sawa msikitini mtu amekuja amevaa t-shirt lake, fulana lake na maandishi, shati lake. Sikwambii mapicha ya vitu vyenye roho ni haramu zaidi, lakini mtu imeandikwa nyuma mgongoni na mfano wa hivyo, na wanajishuka wakalitandika hapo mbele lina maandishi chungu nzima, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, qul jaa al-haqq wa zaqa al-batil, maandishi pale mbele na mfano hayo na michoro michoro, haifai. Wayukrahu fi salah, na ni makruhu katika sala atakhassuru, kushika kiuno. Uko ndani ya swala kwa kushika kiuno hivi, kushika nyonga, waswali wa kushika kiuno. Wa huwa wad'u al-yadi ala al-khasira, nao ni kuweka mkono kwenye unyonga au kwenye kiuno hapo, kama mkono mmoja au mikono yote miwili, kama vile umechoka sana, labda tarawih imekuwa ndefu, na sasa imamu ataru kujishika kiuno, sawa. Lakini pia hapa katika makruhati za swala hakutaja masala ya ihtiqan, mtu kuswali akaingia katika swala na hali ya kuwa amebanwa na haja, haja kubwa au haja ndogo, au amebanwa pia na upepo, pengine na gesi nyingi, nenda kamalize alafu uje, sawa. Usiingie katika swala na hayo ni muhtaqin. Kadhalika kwa yule ambaye ana njaa na chakula kiko tayari, hiyo umefunga, chakula kiko hapo, kula kwanza ushibe, alafu ndio ukaswali, udhuru umepewa. Lakini usije kama sasa maandazi kule, samaki sija kaliwa na paka tu, au chakula kitaharibika, chai itapoa kule, ungekunywa kabisa, ili sheitani atakukumbusha hiyo ile chai uje hifadhi vizuri, chupa ya poza ile, wakumbuka sasa utakunywa chai ya baridi, mawazo yako yote kwenye kula. Shetani huwa anatafuta zile njia, mpaka wengine wanakuambia namna shetani alivyokuwa haris katika kumtoa mtu katika swala. Ukisoma kwa mashekhe baadhi wanakuambia wewe ukipoteza kitu umesahau umeweka wapi, labda una pesa zako umeweka mahali hujui umeweka wapi, basi simama uswali. Ile Allahu Akbar, kumbe kabatini. Shetani ashakukumbusha, akamwambia pesa zako ziko kabatini mahali fulani, ili mradi usiswali au akushawishi katika swala yako uache. Kwa hiyo shetani huwa hamwachi mtu. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinaweza kukuletea tashwishi katika swala, wewe takhalas navyo kabisa, alafu ndio uje kwenye swala. Lakini ni vizuri kuikaza nafsi yako, usiingize katika mawazo ya kijinga. Swala ukiangalia tunaswali kipindi kidogo sana. Sasa yale mawazo zile shawaghil wewe uziache kwanza, baki katika swala yako. Ni jambo zito, si jambo dogo, jambo gumu sana.
Tawfiki ya Allah jalla wa ala. Ashiya'u mubtilatun lis-sala, vitu vyenye kubatilisha swala. Tabtulu salatu, itabatilika swala bilkalami amda, kwa kuzungumza kwa maksudi, kwa kusema kwa maksudi. Wa in kana yasira, ijapokuwa maneno ni machache kidogo. Kwa sababu mtu subiri, swala imebatilika. Au mtu akuuliza vipi, umekula? Uko ndani ya swala, mwambia herufi mbili tu, swala yako imebatilika. Watabtulu salatu biinhirafi anil qibla bijamii albadani, na itabatilika swala kwa kupondoka kukiacha kibla kwa mwili wote, ukageuka sawa ukaenda sehemu nyingine, ila katika sura fulani. Kwa mfano watu wameswali swala raka 4 au kama magharibi raka 3, raka ya pili imamu ametoa salamu, bado raka moja, watu wakaona kama sawa vile, wengine wakaanza kuondoka kwenda zao. Kwa imamu swala ameswali raka pungufu, ala watu kweli pungufu, tuendelee. Wengine walikuwa washageuka wameondoka, basi pataendelezwa pale swala na wala hapana vibaya. Lakini katika sura nyingineyo sio kwa hiyo, wala si katika vita, haitafaa, yani si katika hofu nakusudia, haitafaa kufanya inhirafu anil qibla katika swala ya faradhi kwa wiki wiliwili chote ukapondoka kukiacha qibla, utakiwa uelekee qibla. Watabtulu salatu bikhuruji rihi min duburi, na itabatilika swala kwa kutokwa na upepo katika duburi yake, mtupu yake ya nyuma, swala itabatilika. Wa bijamii ma yujibu alwudhu'a, na kwa yote yenye kuwajibisha udhu, au alghusla, au yenye kuwajibisha josho. Likipatikana jambo lolote ambalo litakulazimu wewe utawadhi, itakulazimu wewe uchukue udhu, au itakulazimu wewe uoge, basi hilo litabatilisha swala. Sawa hapo eh? Kwa tushayaona hapo nyuma baadhi ya mambo ambayo yanawajibisha udhu na baadhi ambayo yanawajibisha ghusl, kuoga. Likitokea lolote katika hayo, basi swala yako itakuwa imebatilika. Watabtulu salatu bilharakati alkathira, itabatilika sala kwa harakati nyingi almutawalia, zenye kufuatana, lighairi dharura, basi na dharura, hakuna dharura yoyote. Umesimama hapa mara ndani ya swala wahama nikasimame huku na huku, ondoka ondoka huku, au kuja nende huku nyuma, au nende mbele, wazunguka ndani ya msikiti mathalan. Au kama waswali peke yako nyumbani, labda kwa sitting room au chumbani, mara ukafungua mlango warudi, mara wafungua dirisha, mara sijui utoka kwa shefeni, lakini uko ndani ya swala. Harakati zimekuwa nyingi. Na wengine pia aswali na huku auza madukani, auza papa, kuonyesha tu, weka hapo, chukua kisu, akata, ushia kipande, endelea na swala. Hakuna swala hapo, swala ya namna hiyo. Basi waswali huku wauza, umefahamu? Kwa alharakatu alkathira, lakini kama harakati zina maslahi na swala ni jaiz. Haraka ambazo zina maslahi katika swala ni jaiz, si vibaya mtu kutembea hatua kadhaa mbele au nyuma au kuliani au kushotoni kwa ajili ya kufuata sutra mathalan, si vibaya. Au watu wakasogea, limetokea jambo katika swala kama ilivyotokea watu katika swala fulani, watu wakaswali kuelekea vibla viwili katika wakati mmoja. Hili lilitokea kwa watu wa Quba baada ya kuambiwa kibla kimebadilishwa. Taarifa hii iliwafikia kwenye salatu alfajiri, pamoja kwamba kule taarifa ilikuwa mapema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndani ya swala jambo hili likatokea. Kwa hiyo walikuwa waelekea Baitul Maqdis al-Filistini upande wa kaskazini, lakini ghafla alipokuja taarifa raka ya pili ikabidi imamu apite mbele na wale wageuke waelekee upande wa Makka, sasa upande wa kusini. Haya yamefanyika kwa maslahi ya swala. Au watu katika swala ametokea nyoka, nyoka huyo watu wameruhusiwa wamuue, takana uawe.
Sasa harakati za kumuua si kwamba utakwenda utanyata alafu utamgusa alafu utarudi, la, atapigwa uwawe, akishamalizwa swala itaendelea. Taharukati zile zinafahamika, eh? Kwa hiyo matendo ambayo yatakuwa yana maslahi na swala yatafanyika, hiyo itakuwa ni katika sehemu ya dharura, wa ila haitafaa kukithirisha waswali huko rukaruka. Watabtulu salatu bidhahiki, tabatilika sala kwa kucheka, wa in kana yasira, japokuwa kwa kucheka kukiwa kuchache. Katika madhhabi ya Hanafia wao wanasema mtu akicheka kwa kicheko cha qahqaha, wacha swala kubatilika, hata udhu utakuwa nao umebatilika, akatawadhi afu ndio aje swali. Sawa, lakini sawa sawa itakuwa swala ndio inabatilika, lakini kwa kutabasamu swala haijabatilika, au ukajizuia. Maana inaweza kutokea jambo la kuchekesha hasa, na mara nyingine mtu akakumbuka jambo yuko ndani ya swala, ni jambo la chekesha, alishasimuliwa siku nyingi, lakini akalikumbuka leo. Inaweza kutokea namna hiyo, sheitani akakukumbusha wewe, utajikaza maadamu hukutoa sauti. Na wengine wanasema sauti ikitoka, lakini zikidhihirika baadhi ya herufi ndio swala itabatilika. Wallahu a'lam. Sheikh hapa amezungumza kwa ujumla kwamba kicheko japokuwa kidogo tu. Watabtulu salatu idha zada fiha ruku'a, na itabatilika swala atakapozidisha katika hiyo swala rukuu, ukazidisha rukuu baada ya rukuu, mathalan rakaa 4 kwa rukuu 4 ukaleta rukuu ya 5, au sujudan, au akazidisha sijida moja mathalan, au qiyaman, au kisimamo, au qu'udan, au kukaa, mutaammidan dhalik, hali ya kukusudia hilo, akawa amekusudia hasa kuzidisha. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika maelezo anayataja kwa mfano, sikumbuki Ibn Uthaymeen au Sheikh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala au wote, mathalan umerukuu, umeinama rukuu hasa, ingine labda wawashwa katika mguu wako ukainama, swala inaendelea, ukarukuu, unajikuna, simama ile rukuu. Pamoja na kwamba baadhi ya wanachuoni wanasema mpaka iwe umekusudia kurukuu,